Mtoto wangu, mtoto wangu.
Hoya guys, back to our YouTube channel. Don't try to swipe up this video, ensure umelike ili iweze kufikia watu wengi kama kawaida. You see guys, licha kwamba Mama Samia Suluhu ameapishwa, ashakula kiapo. But now kuna mambo yameanza kumkumba mbaya tena zaidi. Mbaya tena zaidi. Na ndio maana nimekuambia usijaribu kuswipe up hii video. Na nikasema pia tafadhali na kuomba tu kwa unyenyekevu, ensure umelike ili ifikie kila mtu na ifikie wapendwa wetu wa Tanzania. Kama uko kwa nyumba, wewe ni mzazi. Ehe, wewe ni mzazi. Haujui mtoto wako ako wapi na alikuwa maandamano, anza kumtafuta. Saizi wazazi wa pale Tanzania wametoka nje. Wameanza kutafuta wapendwa wao. And blunder Mama Samia alifanya ni kwenda kutupa hizi miili ni kwenda kuzika hizi miili pale makaburini. Hiyo ndio blunder Mama Samia Suluhu amefanya kubwa zaidi pale Tanzania. Unajua ingekuwa mzuri unapeleka hao watu kwa mochwari so that wapendwa wao wakifika pale wanakuja kuwapa, wanaanza kukagua na kujaribu ku identify na kuwapata na kuenda kuwazika manyumbani. Juu hizi ni spirits. Hizi ni spirits. Unajua unaenda kuzika damu ya familia fulani place haifai. So mambo yamechemka pale. Wazazi wameanza kulia. Wameenda mochwari wanatafuta, hakuna hao wapendwa wao. Na wanaarifiwa kwamba waliuawa na kuna evidences kwa masimu. Unajua wakati ambapo wanapolisi walikuwa wanashoot hao watu, wanawashoot, then hawa vijana wanakimbia pale kuwasaidia. Moments wanawasaidia pia wako na smartphone wanazichukua clips. So wakati huyu anaaga, ana confirm huyu ameaga. Hivyo hivyo. Hiyo ndio mambo imekuwa ikifanyika pale. And kufikia saizi hao wazazi wameanza demanding, wanataka wapendwa wao. Unaona? Ndio wameshauawa, washatambua wameuawa, but wanataka kwenda kuwazika. And Mama Samia Suluhu alishawazika kwenye makaburini. You can just imagine. You can just imagine. For example, angalia huyu mama.
Mtoto wangu, mtoto wangu, serikali nione, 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 niachie watoto, nione watoto wake bado wadogo jamani. Mama Samia, Mama Samia, wewe ni mzazi, wewe ni mzazi, wewe ni mzazi jamani, wewe ni mzazi. Mtoto anauma, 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 hajaugua, hajaugua jamani, hajaugua. Omari anacheka tu, anacheka tu Omari, anacheka tu, ananitania, anaita we mama yangu, mama yangu, mama Eli uko wapi?
Mama, mmeridhika kuzika sasa?
Oh, ni mzee sasa baba.
Mmeridhia mziko au bado mna mashaka?
Mashaka lazima yapo. Mtu amekufa kwa kipigo. Eh? Kawawa na nini Omari? Kawawa na nini Omari? Wamepiga wameua. Wamepiga wameua. Eh?
Kwa hiyo kabla mjapata majibu mkubali kuzika?
Kweli kweli kweli, mtoto wangu ni Muislamu. Kama wakisharekebisha serikali iruhusu azikwe, aache kukaa kwenye mafiriji, aache kukaa kwenye mafiriji. Anaungua mtoto wangu, anaungua, amekufa na maumivu makali. Wamepiga wameua, wakatupe kule.
Mama, pole sana.
Yeah. Mariam hajaumwa mtoto wangu, hajaumwa, hajaumwa, hajaumwa. Kamtafutie wapi mimi? Tafutie wapi mochwari? Niende nikaangalie, nikaangalie walivyomtoboa, nikaone walivyotoboa, nikaone walivyomtoboa mzungu wangu, mzungu wangu Omari, mzungu wangu Omari, mzungu wangu Omari. Watoto wake wako wapi? Watoto, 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 watoto jamani, watoto Amidu, watoto Amidu, Amidu, watoto, watoto jamani, watoto wako wapi? Watoto, watoto. Aimani, Aimani, miaka 3 Miaka 3 aende wapi? Nani amubebe? Amubebe, amubebe. Yo, ungeacha watoto wake wakakua. Ungeacha watoto wakakua jamani. Aliwatukana Omari, aliwaibia, alikosa nini mpaka mnamtoa roho? Oho, oho. Najua Omari sio mgomvi, hajui kugombana na watu, hajui kugombana na watu. Omari sio mgomvi jamani. Mama yangu wewe ndo ulinizaa, wewe ndo mama Eli. Mama Eli, mimi siwezi kukubishia, unachosema ndio hicho mama yangu. Mama yangu nakupenda mama wewe. Sasa kanipende wapi? Sijui nitamwambia nini. Namkabidhi Mungu. Mungu atamuona. Mungu atamuona yeye ataenda wapi? Nani asiyekufa? Na mitume walikufa. Na yeye ataenda. Na yeye ataenda. Ataenda na yeye jamani. Mama Samia nakulilia. Nakulilia Mama Samia, hawa watu muwatafute. Muwatafute. Muwatafute waje waseme alichowakosea. Alikosa nini? Alikosa nini jamani? Alikosa nini? Angeumwa tukapeleka hospitali, tukauguza, tukajua ugonjwa umeshindikana, amekufa. Amemuua tu. Na kangapi? Anakaa anapiga simu anasalimia. Mpo mama? Mimi niko Arusha. Sasa nani ataniita? Nani ataniita? Nani atanitania? Nani atanitania Omari?
Mara mwisho kuongea naye Omari alikwambia nini?
Ni wiki hii sina hata siku ngapi, alikuwa anapiga simu kila siku, anasalimia, anajua mimi naumwa, anajua mimi naumwa. Mama Samia nakulilia mimi, nakulilia mimi ni mzee.
Wito wako ni upi sasa serikali na mamlaka husika za uchunguzi?
Omari alikuwa ananiangalia, ananiangalia, ananiangalia Omari, tunacheka, tunacheka. Mama ananitania mtoto wangu, ananitania Omari, ananitania Omari,
Wito wako ni upi kwa mamlaka zinazohusika katika kuchunguza kifo hichi?
Na inabidi uchunguzi kwa makini zaidi, kwa sababu hichi kifo hatuelewi shida ni nini mpaka sasa hivi.
ananitania mimi mama yake.
Labda mume wako alikuwa na ugomvi wote labda na watu?
Hii kilio guys itakuja kudrag Gen Z again into a new fresh protest. Nawaambia hii kilio hii, kama huyu mtu alikuwa na mpendo wake baadaye ameuawa, that's why unaona analia kwa uchungu, na huyu mtoto ameshazikwa makaburini. Huu niambie, even if it is you, kama ingekuwa Mama Samia kweli ni mtoto wake amefanyiwa hivyo, yeye angefikiria aje? Yeye angefikiria aje? Ama hawa wana polisi ambao walikuwa wanabeba hizi miili without knowing that hawa pia ni mandugu zao, hawa pia labda ni watoto wao. Unaona, nyinyi mnaenda kuangamiza, kesho utasikia maybe alikuwa relative wako. Unaona, na ni nyinyi mmejaribu kutekeleza uhalifu kama huo, kisa na maana mmejaribu kusukumwa na rotten regime ambaye ni Mama Samia Suluhu. Unaona guys, so mambo yamechemka pale, and that's why Mama Samia Suluhu ana face ICC. Anytime from now tunaarifiwa kwamba ICC inajaribu kucollect, ina collect evidences. Unajua licha ya kwamba Mama Samia Suluhu alikuwa ashakusanya CCTV footage zote, amezichukua. So akasema kwamba, so ikaonyesha kwamba hakutakuwa na evidence ya kuonyesha hao na polisi wakiua vijana. Unaona? So Mama Samia Suluhu anaamini ya kwamba kulikuwa na fair election 2027. Hiyo ndo anatuambia. Unaona, even UN walikataa kwamba ijakuwa election fair juu experts wa kutoka upande wa United States of America hawakucover hiyo election. Unaona, Mama Samia Suluhu alizima media, alizima kila kitu, akawafungia, hakuna kuingia pale. Wanapolisi wakatapakaa kila mahali. Ukionekana pale wewe una protest, then unashambuliwa. Kama kitengo cha human rights kutoka Kenya ilitua pale, but still bado walishambuliwa. Na ndio maana unaona hizi discussions zimefunguliwa Kenya. But ensure ume like video na anasema thanks for your great support. Nyinyi ni watu wa nguvu zaidi. Kenya inaendelea, Tanzania pia wameanza kusema kwamba inaenda kuchepuka 2027 wakati ambapo William Ruto atarig election. Unajua saa hizi tunaongelea tu William Ruto kurigi. Juu saa hizi hakuna mtu anaweza enda kavotia William Ruto, by the way. Twende tu kwa ukweli. Hakuna mtu. Sikiza hizi discussions.
But just that today we are discussing Tanzania. But what I find a bit disturbing with my fellow Robert is that Alai himself is struggling with his own governor, just a subsection of our country. He has an issue with the leadership of the county of Nairobi, which I agree. And he needs to advance changes that are necessary as a county assembly. But having such issue and then stepping away from that and trying to defend the regime, this regime which has been rendered illegitimate by Kenyans, is somehow a doublespeak on, according to me. We must stand firm on principle that we are well led by this constitution. If anybody attempts to avert, to launch an affront on our constitution, be it an MCA, a governor, an MP, a senate, or a president of this country, then we as citizens have the civic duty of stepping out and stepping up and calling them out. So when I see people trying to assume political formations and defend the regime depending on where they sit, then that dilutes the essence of the principle of our constitution. Therefore, one, the united coalition of the deputies is not the opposition that this regime is facing. The real opposition that the regime is facing are us Kenyans, who are disgruntled by the leadership, the policies, including the bill on communication and many others that they are trying to advance. And that we will not relent. Whether they form new coalitions or not, we Kenyans will stand firm on calling for the rule of law, advancement of justice, tax justice, because we cannot continue paying taxes and the services are not commensurate. We cannot continue borrowing and increasing our odious debt, where then we are left with a heavy burden from our revenue collection. We are financing our taxes with over 70%, and then we have very little for development. And then on the other hand, we are trying to raise money for these shisha, affordable housing, avoidable housing projects that are not really revamping our economy. We have to agree and stand on principle that the problem we have is poor leadership, bad governance as a country called Kenya. Then, when you cross over to our neighbors, because you asked the question, when they have this law, Tanzania, that you cannot challenge the final decision of the Chebukati, in quotes, what happens?
Yes,
To me, that is silencing of the voice of dissent, and that is nothing short of dictatorship. Because if you're talking about governance, here we are having a political discourse. We should be able to agree and disagree. You should be able to challenge the outcome, the process, because an election has various elements that you look at for it to be credible. You have to look at the irregularities therein and the legality of it. If any of those things are not fully satisfied, then an interested person, any citizen, it could be a political person or just a civilian, must have the opportunity to raise that question and ask, since you are my employee as a president, even here in Kenya, President Ruto is my number one employee. I pay him, we pay him. Why are you not comfortable with me checking how you came into being my servant? That is the question Tanzanians, and as much as we respect their autonomy, they should have that space. Furthermore, I take you back to the AU. The African Union has a whole checklist on what a credible election ought to look like. There are those irreducible bare minimums, you know. It has to be free and fair. There has to be a process that is a legal process, a legal framework. There has to be freedom of association so that you can have various political parties coming into play. When that is not satisfied, then the outcome of that election is purely illegitimate. So these are the issues I'm saying. On principle, we have to stand and say, what really do we want to see? Not just for Kenya, not just for Nairobi, not just for Dagoretti South, but for us as the humans of Africa, because Africa is our interest. Much as the only upper hand we have on making changes is Kenya, because that's where we are all domiciled as Kenyans. But I want to implore on my colleagues that we cannot allow the myopic political formations that are existing in our country to blind the ambitions we have for having a better country, a better economy.
Why would you call it myopic?
Because, I mean, everything now is being clustered around the 2027 election. But nobody is coming to say, how are we going to transform our country? People are just trying to look at numbers, juggle numbers, you know. They keep trying to evoke the name of the late Right Honorable Raila Odinga, who is going to inherit ODM. Why? For re-election of 2027. But we have between now and then.
What happens to the continuation of our odious debt? Is Robert Alai telling us that he's comfortable with what the Communication Commission did last time in switching off?
Thank you.
Because remember, they had an attempt when we had the demonstrations. Is that something we can defend as Kenyans? No. That's an affront on our constitution and freedom of expression as Kenyans. So why I'm saying it's myopic because it's purely political and our issue is economical and development. That's where the conversations need to reside.
So we're not really out of the woods yet when it comes also to us.
My saddest bit is that we have an organ called the African Union that has a whole charter, talks about democracy, election, and governance. As my colleagues are saying, we had a few heads of state and their representatives who appeared in the swearing in of Mama Suluhu somewhere in a forest. I hear now it was a military base, but it was far from the populace of Tanzania. My question is, what will the African Union do? Are they going to endorse the election of Mama Suluhu? We have a crisis in Sudan. What is the African Union doing? They need to stop playing to the external forces that are here infiltrating our governance as a continent. Because Africa is our business. An injustice anywhere in Africa is an injustice everywhere. We cannot say, because I have friends and family in Tanzania, so I have to be worried. Some of us have other business interests in other countries. So when we see an injustice happening in Africa, and we know the finals are coming in 2027 here in Kenya, we have to be concerned. So I want to call the African Union to order. I would want to see an official statement, because if they are not performing in the interest of us as Africans, then we have no business there. Secondly, we had the East African community. Some of our members, actually some of our sitting MPs in the East African Parliament, the EALA, they were acting as the oversight committee of the election in Tanzania. We would want to hear an official statement, because these issues cannot be left and swept under the carpet. You know, it's a bomb, it's a ticking time bomb. So we have to make sure that our organs are working. We cannot sit back and say, you know, Tanzania, we have no business there. They are our neighbors, they have their own constitution. No. We share platforms, EALA, we share the East African community, and we share the African Union. Those organs must be called to order by all Africans so that we can begin to liberate our continent. And the moment we start that journey, country by country, we are going to have a flourishing country, a flourishing continent. So I would want to see comments from that front.
Right, but you mentioned the AU. I think, will AU now and the AUC be diametrically different from the statement about Kita? Because I think we had Mohamed Yusuf, who is now the chair of the AUC, first out of the gate to congratulate.